Urafiki unaanzishwa, urafiki unakuzwa, urafiki unatunzwa, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikapoteza marafiki. Na kuna watu wamepoteza watu ambao ni wa kimkakati sana, marafiki wa muhimu sana kwenye maisha yao, na kwa wengine kwa kutokujua au wengine kwa kujua pia. Lakini ukiangalia kuna aina nne ya vitu ukivifanya huwa vinapoteza marafiki, na unaweza ukapoteza marafiki wa muhimu sana. Na ubaya ni kwamba kutengeneza rafiki inachukua muda sana, lakini kumpoteza huwa ni kitu cha muda mfupi sana. Na vitu vinne huwa vinapoteza sana marafiki, hasa marafiki muhimu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni kama wewe mtu ambaye unamtafuta, unayemuita rafiki yako wakati wa shida tu. Hakuna wakati mwingine unamtafuta. Yaani wewe akiona simu yako, akiona message yako, akiona umemtafuta ni kwa sababu una shida. Ukiwa mtu wa namna hiyo utapoteza marafiki, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuwa na mtu ambaye ni mzigo, ambaye yeye wakati huo pekee anaomtafuta ni kwa sababu ana shida ya pesa, ni kwa sababu anaumwa, ni kwa sababu anahitaji chakula, ni kwa sababu anahitaji support. Ukiwa mtu wa namna hiyo utapoteza marafiki wengi sana. Na usishangae kuna watu wamekuchunia sasa hivi, si kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu kila wakiona simu yako, message yako, ni kwa sababu una shida. Ukifanya hivyo utapoteza marafiki wa muhimu. Jambo la pili ambalo linaua na kupoteza marafiki wengi ni kulaumu watu bila kutafuta sababu za msingi kujua kwa nini wamefanya walichofanya au kwa nini kimetokea kilichotokea. Hakuna mtu anapenda kuwa na mtu ambaye analaumu. Umeshakuwa na rafiki ambaye yeye ni mlalamikaji tu kwenye kila kitu. Usipokee simu yake, hataki kujua unaumwa, ulilala, simu iko silent, uko kwenye sehemu yenye kelele, atakulaumu tu. Kwa nini upokee simu yangu? Kila kitu. Akiwa na shida akikuomba, anakuomba pesa, na wakati mwingine unakuta labda pengine ulikuwa hauna pesa na wewe una hali ngumu, atakulaumu tu. Kisa nini? Anakuona labda unaendesha gari. Kisa nini? Anakuona labda pengine umeposti picha nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Anakulaumu tu, wewe hutaki kunisaidia. Na wakati mwingine sio tu anakulaumu wewe, anawaambia watu wengine pia kuhusiana na habari zako, kwa sababu anaamini kwamba ni wajibu wake wa kutaka kusaidiwa. Ukiwa mtu ambaye kila wakati unalaumu wengine kwa sababu wameshindwa kukusaidia, unalaumu wengine kwa sababu wameshindwa kuonekana kwenye tukio lako bila kutafuta sababu za msingi kwa nini imetokea hivyo. Wakati mwingine hawa marafiki zetu wanakuwa na shida kubwa kuliko wewe unavyoweza kufikiri. Kuna wakati fulani kuna mtu alikuwa ananiomba pesa kwa ajili ya msaada fulani miaka fulani huko nyuma, na akawa ananiomba sana, nikamwambia sina, sina, baadaye akaniambia haiwezekani, akawa analalamika sana. Siku moja aliponiomba tena nikampatia, nakumbuka nilimtumia 100,000. Nilipomtumia 100,000, baadaye akalalamika tena, akasema naomba uniongezee tena. Nikamtumia message nikamwambia hiyo ilikuwa ndio pesa yangu ya mwisho nilionayo kwenye simu, na hivi ninavyozungumza na wewe balance yangu ni 0. Baadaye akaja kuniambia samahani sana. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba zile pesa ninazo na nimemnyima tu kwa makusudi. Lakini usichojua ni kwamba kuna wakati yule rafiki unayemlaumu anapitia mambo magumu sana kuliko ambayo wewe unayapitia. Wakati mwingine ni kwa sababu tu mtu hajaamua kusema. Wakati mwingine kwa sababu mtu hujajua vizuri kuhusiana naye. Kwa hiyo usiwe mtu wa kulaumu, tafuta nafasi ya kujua kwa nini mtu amefanya hivyo au kwa nini mtu ameshindwa kufanya alichofanya. Sababu ya tatu ambayo inaua sana marafiki ni kwamba kutoa siri ambazo rafiki yako amekushirikisha. Ni hatari sana, hasa katika ulimwengu wa sasa hivi. Unakuta watu amepata rafiki, amekuwa naye na imetokea tu sababu, wakati mwingine kwa sababu wamegombana kidogo, wakati mwingine kwa sababu hajaridhika na kitu fulani, anaanza kutoa siri zake za ndani. Wakati wote ule ambapo mtu anakushirikisha siri zake ni kwa sababu amekuamini. Hata kama mtakuja urafiki wenu umekuja kufa, lazima uwe custodian, lazima uwe mtunzaji wa hizo siri za mwenzako, kwa sababu alifanya kwa trust, alifanya kwa kuamini. Wakati wote mtu atakapojua kwamba amekuambia vitu vyake vya ndani, amekukaribisha katika maisha yake, na unayatumia vibaya kwa kuzungumza mambo yake huko pembeni, huwa inaua urafiki sana, tena kwa haraka kupita maelezo. Kuna video yangu nimeelezea athari za kuvujisha siri za marafiki zako, unaweza ukaitafuta ili kusaidia kujifunza zaidi. Lakini jambo la nne na mwisho ambalo linaua kabisa marafiki na linaweza likakupotezea marafiki kwenye maisha ni kutowajibika kwenye mali au fedha za marafiki zako. Yaani wewe ni mtu ambaye unakopa, haurejeshi mikopo unayokopa. Unaazima gari, unaitumia vibaya, inaharibika, inagonga, inafanya nini, wewe unaona tu ni kawaida. Kuna watu mpaka nguo wanaazima nguo za wenzao, lakini unakuta kiazima ndo moja kwa moja. Unakuta wale kama washikaji wanakuambia wanaenda ghetto, wale anakuja ghetto, amekwambia nitalala hapo ghetto kwako, akiondoka anaondoka na viatu, anaondoka na nguo, anaondoka na kila kitu. Baada hapo arudishi chochote, anakuambia nitarudisha, sirudishi. Yaani kuna watu ambao wana take advantage ya vitu ambavyo marafiki zao wanavyo, na wakifanya unakuta hawajibiki kwa namna yoyote. Watu wanaishi pamoja, labda wanaishi pamoja lakini hataki kununua umeme, Alipi kodi, anunui chakula, afanye chochote, lakini yupo tu anaishiishi tu pale. Ukiwa mtu wa namna hiyo utapoteza marafiki wengi sana kwa sababu ya kuto kuwajibika, kwa sababu unakuwa parasite katika huo urafiki. Sijajua kama wewe umeshawahi kukutana na changamoto za namna hii katika urafiki ambazo zimeua urafiki wako na watu wengine. Kwa sababu yote kati ya haya, ningependa ni uniandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi kwa pamoja. See you at the top.